Ni Dr. Khalfan kutoka kampuni ya FarmerSentre. Karibuni ndugu zetu, tumekuja leo hapa kuweze kujifunza vitu mbalimbali. Unajua, tukisema uzalishaji kwa kuku wa nyama tunamaanisha ni pale kuku wa nyama anapoweza kupata uzito unaotakiwa ili uweze kumuuza ndani ya muda mfupi. Tunasema kuanzia siku 21, 22, amekaa sana wiki 4, siku 28. Sasa hivi vyote haviwezi kufanikiwa bila kuwa na nyenzo. Unajua kuku wa nyama anapokula chakula kinaingia kwenye mfumo wa chakula. Sasa ni jinsi gani atavipata vile virutubisho itategemea na spidi kile chakula kinavyotembea. Sasa sisi kama kampuni ya FarmerSentre tumewaletea vitu vizuri sana. Ndio maana nimesema usipange kabisa kukosa kuja. Tumekuja na teknolojia nzuri kabisa. Hii tunaita ni OLANOX. Hii kazi yake tunasema inamsaidia kuku wa nyama ama kuku wa chotara kuweza kutumia kile chakula vizuri. Waingereza wanasema feed conversion efficiency. Kwamba anapokuwa amekula kile chakula tunasema kina protini, kina amino acid, kina minerals, kuna carbohydrates na virutubisho mbalimbali. Kwa vile vyote kwa 99% kuku aweze kuvipata. Na atavipateje? Kwa kumpatia nini? Tunasema mpatie OLANOX, unachanganya kwenye chakula, unampatia vizuri. Hii ni mkombozi kabisa kwa wale tunaofuga kuku chotara. Unajua nini? Kuku chotara hawa tunasema wameboreshwa, Unatakiwa mfuge hamna kabisa kuanzia miezi miwili na nusu aweze kufikia hata kilo 2. Kwa hili lengo huwezi kulifikia bila kutumia vitu. Sisi tumewaleteni vitu. Hii ni OLANOX, na kuhakikishia wewe mfugaji unayefuga chotara, hii ni kitu. Tumia hii, weka kwenye chakula afu uone ndani ya miezi miwili na nusu kuku wako atakuwa ameshafikia uzito mzuri kabisa. Vipindi vya sikukuu vikifika, we angalia tu kabla ya miezi miwili na nusu, leta chotara wako, tia OLANOX yako kwenye chakula, atakuwa ameshafikia uzito na utatengeneza pesa. Tunasemaje? FarmerSentre tumeleta vitu vya kukukomboa wewe mfugaji, utengeneze pesa. Tunafuga ili tupate pesa. OLANOX itakusaidia kutengeneza pesa. Ndugu zangu wafugaji wote, tunaamini kabisa kuku ni kiumbe hai. Kuku ni kiumbe hai. Kuku kinahitaji chakula. Sisi tunavyopiga ugali wetu ule, tunavyopiga wali wetu ule, kuku naye hali kadhalika. Chakula cha kuku kuanzia 55%, 60, wengine nenda mpaka 75, tunatumia mahindi, tunatumia nafaka. Na kuku pia wanahitaji madini kama ya phosphorus, wanahitaji madini ya calcium, wanahitaji madini ya zinki, wanahitaji madini ya copper, wanahitaji magnesium, hizo electrolyte, sodium, vyote hivyo lazima viwepo kwenye chakula, kwenye balance iliyo sawa, ili kuku aweze kukua vizuri. Katika ufugaji wa nguruwe, katika ufugaji wa kuku, tuna changamoto sana ya madini ya phosphorus. Haipo ya kutosha duniani tuseme. Waingereza wanasema a phosphorus cannot be produced. Can be reduced in its uses, katika matumizi yake, kupunguza matumizi ama kuirecycle. Sasa phosphorus kwa kiwango kikubwa inapatikana kwenye nafaka, lakini inatunzwa kwa mfumo wa phytic acid. Mtanisamehe, nitazungumza jina la kitaalamu kidogo kwa sababu Kiswahili chake hakipo. Phytic acid, yani ule mfumo ambapo phosphorus inatunzwa na ndo hasa tunaitegemea pale. Bahati mbaya inayokuja kwa nguruwe na kuku wa nyama ama kuku wa mayai ama kuku wote hawawezi kuivunja hii phytic acid ama phytate kuja kupata phosphorus. Na ndio maana hapo sasa sisi kama kampuni ya FarmerSentre tumeliona hilo na tukawaletea kitu kinaitwa PhyTOZ. Humu ndani ni tunasema kuna phytase, ni kimeng'enya ama tunasema ni enzyme kinakwenda kumsaidia mnyama mwenye tumbo moja, aidha nguruwe ama kuku, kuenda kuvunja ile phytic acid ili aweze kupata phosphorus. Hii ni kitu muhimu sana. Ni kuhakikisheni ndugu wafugaji, hakuna kampuni kubwa inayotengeneza chakula ikaacha kuweka phytase. Hivi ndugu mfugaji, umewahi kujiuliza wewe unatengeneza chakula, umeleta kuku wako wa nyama, ukaamua ngoja nipunguze matumizi, nitengeneze chakula changu mwenyewe, ukachukua mahindi, ukachukua chokaa, ukachukua mifupa, ukatafuta soya na vingine vyote, changanya uchanganyavyo, lakini hupati matokeo. Umejishajiuliza ni kwa nini? Maanake kuna vitu wewe huweki. Na hakuna kampuni kubwa inayotengeneza chakula ikashindwa kuweka phytase. Sisi tumekuleteni inaitwa PhyTOZ. Hii tunakushauri uweke kwenye chakula cha kuku ili kuku aweze kuipata hiyo phosphorus, aweze kupata calcium, aweze kupata na madini mengine. Lakini kwa kuongezea ni kwamba tunapoisema hii phytic acid iko kwenye nafaka, kuku anapokula Tunaenda kutoa ile phytic acid kwenye mfumo wake wa chakula. Hii inakuja kuakti, inakuja kuharibu vitu vingi sana. Kwanza inaenda kubind, tunasema inakamata madini ya calcium, inakamata madini ya kopa, inakamata zinki, ambavyo ni vitu muhimu sana. Kwa hii watu waliosoma ambao ni wataalamu wa lishe ya mifugo tunasema inakuwa kama ni anti-nutrition. Kwa inaenda kusababisha upungufu wa calcium, inaenda kusababisha upungufu pia wa phosphorus, inaenda kusababisha upungufu wa madini. Kwa maana yake ni lazima kuku ama nguruwe aweze kupata PHYTOZ ili aweze kwenda kuvunja phytic acid, tuweze kupata phosphorus na tuweze kupata madini kama ya kopa, tuweze kupata madini ya zinki, tuweze kupata na vitu vingine na vitu kama protini ili tuweze kumsaidia kuku wetu aweze kukua. Kitu kingine, kuku wa nyama akipewa hii PHYTOZ anakuwa vizuri sana. Kuku chotara akipigwa hii PHYTOZ anakuwa vizuri sana. Ndugu wafugaji, sisi tunaofuga kuku wa nyama, tunaofuga kuku wa mayai, kuna changamoto kubwa inatutesa sana. Nyinyi nyote ni mashahidi ambao ni wafugaji, mafua imekuwa ni changamoto kubwa sana. Inaweza kuwa ni maambukizi, inaweza kuwa ni sababu ya mazingira, labda kuku wamebanana. Ndugu mfugaji, wewe ni shahidi, unaona banda lako liko safi kabisa, lina nafasi ya kutosha, kuna hewa ya kutosha, lakini mafua imekuwa ni changamoto kwako. Ndugu wafugaji, sisi kama FarmerSCENTRE, sisi tunasema hivi, tunafanya kazi na wafugaji, tunaumiza kichwa kuona ni jinsi gani wewe mfugaji uweze kujipatia faida. Tuamini, hakika fuga na sisi hautapata hasara. Tunaumiza vichwa vyetu, ndo tumekuletea kitu kinaitwa Tiamdox. Tiamdox ni dawa, hii ni dawa nzuri kabisa kwa ajili ya kwenda kupambana na mafua. Hakika ukitumia hii kwa mafua sugu, kuku wanakoroma, kuku wanapata shida, kwa kweli utaokoa kipato kikubwa sana na kuku wanapata nafuu kabisa. Kuku wa mayai anapougua ugonjwa wa mafua, kwa kweli uzalishaji hushuka sana sana. Hii ni hasara kwako kwa sababu wewe unanunua mfuko ile layer mash unainunua pesa. Sasa kama ulikuwa unapata tray 100 alafu ndani ya siku mbili unaanza kupata tray 30, hiyo ni hasara kwako. Kwa jitahidi sana, njoo chukua Tiamdox kama kuku wako ana mafua, hutapata hasara, utanikumbuka kabisa. Ndugu wafugaji, karibuni sana. Sisi ni wataalamu wenu, tuko kwa ajili yenu. Fuga na FarmerSCENTRE, hutajutia, hutajutia na kuhakikishia. Karibuni sana, ni Dr. Alfani.